Kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Luteni Jenerali Samuel Albert Ndomba. Kwa Luteni Jenerali Samuel Albert Ndomba, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 22 Julai mwaka 1954 Mbinga, Ruvuma. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Aprili mwaka 1976. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kupata kamisheni tarehe 8 Januari mwaka 1977. Ulihudhuria mafunzo mbalimbali ya uongozi jeshini ndani na nje ya nchi hadi kufikia kozi ya juu ya ulinzi wa taifa ambayo yalikuwezesha kupandishwa vyeo na kushika madaraka mbalimbali jeshini na uraiani kama ifuatavyo. Kamanda Patuni kikosi cha jeshi cha 42 cha mizinga ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Tabora mwaka 1977. Kamanda wa Patuni kikosi cha jeshi cha 15 Monduli mwaka 1978. Kamanda wa Patuni vita ya Kagera kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1979. Kamanda Patuni School of Field Artillery kuanzia mwaka 1979 hadi mwaka 1981. Kaimu kamanda kombania kikosi cha 83 cha jeshi mwaka 1982. Afisa utawala kikosi cha 83 cha jeshi kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1983. Afisa mnadhimu makao makuu ya Jeshi la Ulinzi kuanzia mwaka 1984 hadi mwaka 1986. Mkuu wa kikundi maalum Dumila kuanzia mwaka 1986. Mkuu wa kikundi cha kutangulia Advanced Party Commander Operation Safisha Zambezia Msumbiji mwaka 1986. Mkuu wa kambi kundi la vikosi la 404 katika Operation Safisha Msumbiji kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 1987. Kaimu kamanda kikosi cha jeshi cha 51 Operation Safisha mwaka 1987. Mkuu wa kikundi maalum Dumila kuanzia mwaka 1987 hadi mwaka 1989. Mkufunzi chuo cha maafisa Monduli kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 1994. Mkufunzi chuo cha ukamanda na unadhimu Monduli Arusha kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 1997. Kaimu mkuu wa chuo na mkufunzi mkuu Tanzania Military Training Team to DRC kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 1998. Mkufunzi chuo cha ukamanda na unadhimu Arusha kuanzia mwaka 1998 hadi mwaka 1999. Afisa mnadhimu makao makuu ya Jeshi la Ulinzi kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2001. Mkuu wa wilaya ya Ngara kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2006. Mkuu wa mkoa wa Arusha kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2007. Mkuu wa utumishi jeshini makao makuu ya Jeshi la Ulinzi kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2012. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2012. Hivi sasa wewe ni mnadhimu mkuu wa jeshi makao makuu ya Jeshi la Ulinzi kuanzia mwaka 2012. Katika kipindi cha utumishi wako umeulinda, umeutetea na kudumisha muungano. Kwa kutambua mchango wako katika kulinda, kuutetea na kudumisha muungano, mimi Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano daraja la 4. Meja.